Basi. Yaani wewe muda wote umelala tu, yaani muda wote tu umelala kabisa. Hawa madogo wengine wanakuwa wanazingua bana, maneno mengi, matendo kidogo.
Sema ah. Nani njoo basi, niko huku. Karibu njoo huku. Niko huku.
Eh, kumbe unakaaga hapa?
Ah, mimi nakaa hapa mwanangu. Za siku nyingi kwanza.
Safi, yani nilikuwa nishapotea huko.
Sasa ulikuwa unaenda wapi huko wakati njia hii hapa inaisha hapa tu muda mrefu sana yani. Kitambo sana.
Yaani mimi nilikuwa sijui kama unaishi hapo kweli.
Ah, mimi nakaaga hapa tu muda mrefu kitambo yani. Ah, na hadi sasa hivi ushapata mtoto.
Ina maana wewe ulikuwa hujui?
Ah, sasa mimi nitajuaje mwanangu? Hata makontakti tu sina yani. Ah.
Ah, wewe naye. Sasa kubwa kilichonileta hapa, nataka unielekeze kwa Special.
Mm. Ah, special.
Mm.
Special, special.
Hilo hilo sasa mimi najua jamani, ndugu yangu.
Ah, special bana, mbona kwama?
Ah, okay.
Yaani hapo umefika, hapo ndo umefika yani. Sema yani special bana, nikwambie. Ni aliowaga ni mwanamke fulani yani lidude hivi lidude.
Kweli?
Kweli?
Ah, jamani.
Unyama. Ndio hivyo sasa utafanyaje mwanangu? Pesa zao tu lazima tusiwe nini unyama, yani vidude tu, yani chochote kinajileta yani.
Basi tuachane na hayo.
Eh.
Mimi nilikuwa na shida naye, naomba unipeleke kwake.
Upeleke au ni mume wako nini?
Bwana wewe, hayo mambo yako bana, nimekwambia nipeleke, mimi na shida naye.
Nisije nikawa usikie nisije nikawa nimeyakanyaga.
Ah ah.
Haina noma tu. Nyanyuka tu.
Eh, jamani. Toka tunatoka huko hatufiki tu.
Sasa tushafika tu, yani wewe ulizani tu mbali, mimi nitaka tupige story nini.
Kwa hiyo ndo ulikuwa unanizungusha.
Sasa mimi najua tu ningekwambia kwa Spisha ni hapo hivi. Mimi najua tu ungechomoka hata kidogo tu, tusingepiga hata story, mimi najua.
Okay, naambia ni wapi?
Ah, sasa Jessica, yaani naona yani una hamu ya kumuona Spisha.
Wewe nielekeze basi niende. Yaani nina shida naye, sio kwamba nina nina eh.
Sasa mimi nakuelekeza usijali. Sasa kwa Spisha ni pale.
Ah. Yaani ndio watu tunazunguka kumbe ni pale tu.
Ah, wewe usijali ni pale tu. Ushapajua, haina haja ya maswali. Ndio pale.
Okay, poa, asante jamani. Ah, hapo tu.
Mkuu,
Inaonekana unajisahau sana.
lakini mbona ghafla hivyo?
Hivi unajua ni kwa sababu gani nyumba yako haijamalizika mpaka sasa? Huu ni mwaka wa kutoa kafara.
Kivipi labda, maana sikuelewi.
Napokuambia ni mwaka wa kafara, ina maana inatakiwa ukatoe kafara. Sijui kama unanielewa. Usiulize maswali mengi, haina haja ya kufikiria. Nimemaliza.
Si mwanangu, sijui nimefeli wapi. Kisikali hatari ile. Ona hata nilivyo fara sijachukua hata namba. Simu yenyewe mbovu. Acha tu nivunge. Ila sema mimi nataka niwe kama Spisha. Spisha anakula vitu vikali huyu jamaa huyu. Ah! Ngoja nivunge tu.
Mambo.
Poa, unasemaje?
Wewe kaka yako nimemkuta?
Kaka hayupo, ametoka muda kidogo, baadaye anaweza akarejea nyumbani.
Kama muda gani?
Muda kama saa 10 au saa 11 hivi. Kwanza hivi saa ngapi? Kama saa 10 au saa 11.
Basi okay, haina shida. Mi naenda nitarudi.
Kwani wewe unaishi wapi? Unaonekana mshamba mshamba vile. Ama umetoka kijijini? Mshahara mdogo.
Okay, poa. Mimi sina shida na wewe, na shida na kaka yako, sawa?
Kwani kaka wa nini? Kwani mimi sio mtu?
Potezea. Akija wewe mwambie namtafuta.
Nani? Mshamba kijijini?
Okay, hivyo hivyo mimi naenda. Mwambie Jessica ndo namtafuta, sawa?
Jessica.
Jessica.
Okay.
Okay, sawa. Ila watoto wa siku hizi bana. Haya bana, wasalimie.
Sasa si ndio utambae, unasubiri nini hapo? Ude mwenyewe mshamba mshamba, sijui atoke wapi. Watu wenyewe anabeba beba tu.
Humu ndani. Humu ndani. Humu ndani.
Karibu.
Karibu. Asante.
Nitulie gani? Hadi sasa hivi saa ngapi? Sasa hivi saa ngapi unalala hadi sasa hivi? Alafu unasema eti mume wangu, mume wangu ni mimi nikuelewe. Hadi sasa hivi umelala, alafu unakuja kuniambia tu hizo hizo. Unaongea hizo hizo, ni sauti gani? Tulize sauti gani?
Jamani mume wangu, my husband. Takupikia chai usihofu.
Fanya faster basi. Tuniendee chai mimi.
Haya, tulia basi ngoja niende.
Basi poa faster. Alafu madogo wengine wanakuwa wanazingua, yani wanachukulia kawaida tu simple. Alafu usahau kuchinja hiyo nani, hiyo kuku usahau kumchinja. Nimenunua bei gani hiyo?
Ndio.
Fanya faster, fanya uhakika.
Usihofu.
Andaa bana, siofu gani?
Kama nilivyokuambia kwamba na mambo mengi mbele tu. Umeona? Ila tuachane nayo bana. Hivi Spisha una muda gani umeonana naye?
Spisha na muda kidogo nimemuona.
Mbona kama alikuwa rafiki yako tu. Tena mlikuwa marafiki sana, mlikuwa Bennett, yani mlikuwa mnaenda sambamba. Sasa kwa nini uonani naye siku hizi?
Spisha nasikia, yani ninavyosikia sikia. Nasikia kama amejipata fulani hivi.
Ndio hivyo sasa.
Ndio hivyo.
Ndio hivyo, yani ameshajipata sasa hivi. Ila sema nikwambie. Spisha huyu. Sasa hivi simuelewi. Unajua ni kwa nini nakwambia simuelewi? Na maana kubwa sana.
Kivipi?
Yaani huyu Spisha alivyokuwa mwanzoni sivyo. Yaani huwezi amini. Spisha amebadilika sana. Yaani amebadilika kabisa. Yaani hata sasa hivi ninavyokuambia Spisha amemuoa mwanamke. Yaani amemuoa mwanamke mzee. Yaani unajua mzee?
Sina.
Yaani mzee.
Kwa hiyo unataka kumaanisha Spisha amemuoa mwanamke mtu mzima?
Sio mtu mzima wewe unamjua wewe. Mimi nimesema mzee, yani kikongwe. Unataka nisemeje ili unielewe? Spisha nayemjua mimi. Spisha ametuaibisha. Amekuaibisha wewe, umesikia? Ameniaibisha mimi, rafiki yake.
Yaani kaniaibisha mimi kivipi?
Wewe unajua mimi nimekuja kuuza sura hapa au naongea uongo? Umeona?
Sasa ndo unielezee.
Spisha, umeona? Spisha rafiki yake unayetembea naye kila siku. Kamuoa mzee na ni mama.
Ukija kuona wewe mwenyewe utanikumbuka, sawa? Au niondoke sasa hivi? Hujanielewa?
Bado sijakuna maisha nini.
Kuja kwanza nivue kofia. Maana naona unielewi.
Mwanangu, mimi naomba usiniambie mambo ya Spisha. Spisha sinaga habari naye. Spisha kishaga mkansel kitambo sana. Wewe kama una bwaga. Bwaga.
Okay. Hebu tupige swali nyingine. Mimi lengo la kunileta hapa sio Spisha wala sio kama unavyofikiria wewe. Bana mimi bana Machedo, mimi naondoka. Mimi na safari ndefu, nimepata dili, naenda Australia. Naenda kazini. Ila sidhani kama nitarudi mwaka huu au I don't know.
Umepata job gani hiyo?
Job kubwa tu. Kwa hiyo mimi nilikuja na kuaga, kupe bye bye kijana, mimi naondoka. Maisha mema. Mungu akulinde.